Ukilitazama somo lenyewe unajipeleka nyumbani. Hivi tunaishi wakati gani sasa? Hivi familia zetu zinakaaje pale nyumbani? Ukweli ni kwamba familia zinakaa pamoja pale sebuleni katika mgawanyiko wa kistaarabu. Anapokaa baba na mama na watoto wanakaa pamoja, lakini kila mmoja ana jambo lake na mradi wake katika kikao cha pamoja, lakini kila mtu na njia zake, kila mtu na simu yake, kila mtu na TV na channel yake, kila mtu na timu anayoshabikia. Ni mtawanyiko wa kistaarabu tunapokaa pamoja. Mazungumzo ya pale nyumbani yametawaliwa na ushabiki, yametawaliwa na ukereketo, yametawaliwa na visasi, namna mbinu za kulipa kisasi, yametawaliwa na ushindani wa kijinga, yametawaliwa na stori za ushindani wa kiuchumi na kulipizana kisasi, yametawaliwa na wivu, yametawaliwa na chuki, lakini pia yametawaliwa na kujiona bora. Nafasi ya neno imepokonywa na usengenyaji na kujisifia na magomvi ya aina mbalimbali. Hatuna hata muda wa kutukanana kistaarabu mbele ya watoto. Unaweza ukamtukana mwenzi wako kistaarabu bila watoto kushtuka. Akikuletea za kuletwa, unaweza badala ya kumwambia mpumbavu, unaweza ukamwambia mama, naona una changamoto ya kufikiri leo. Yaani umemwambia wewe ni mpumbavu. Tunawalisha watoto ujinga na upumbavu.